Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Arusha imemwamuru mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Isaac Joseph Kopiriano maarufu kwa jina la Kadogo kumlipa shilingi milioni 250 mkuu wa mkoa mstaafu Loota Sanare kwa kumkashfu, kumdhalilisha na kumchafua kwa jamii kwa kumwita mwizi. Uamuzi huo ulitolewa na hakimu mkazi mkoa wa Arusha Aisha Ndosi baada ya kusikiliza ushahidi wa pande zote na kujiridhisha pasipokuwa na shaka yoyote kuwa Joseph alitamka maneno ya kashfa dhidi ya Sanare aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Nje ya mahakama tumezungumza na Loota Sanare pamoja na mwenyekiti huyo wa halmashauri Isaac Joseph Kopiriano, ambapo kwa mujibu wa mawakili wa Isaac wamesema watakata rufaa.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kweli kwa kutupa siku hii, na kwa kweli nishukuru mahakama kwa kesi hii ambayo leo imetolewa uamuzi, kesi ambayo tulianza toka Desemba 2022 ilikuwa ni kesi ya defamation. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli Joseph Kopiriano kwa kutumia mamlaka yake aliamua kuja kwenye shamba ambalo ninamiliki kihalali, lina title deed. Akaja akaanza kunitukana, akaanza kunikashfu, na baada ya hizo kashfa zote alijaribu kuombwa na wazee ili tuweze kukutana na niombe radhi tuweze kumaliza. Aliomba zaidi ya mara tatu, lakini hakuweza kuitikia wito, na baada ya hapo ndio sababu tukachukua hatua ya kwenda mahakamani. Sasa mahakama imesikiliza, imetoa ushahidi wa kutosha kwamba kwa kweli amenifanyia sivyo, na hatimaye leo hii mahakama imetoa uamuzi, na naishukuru sana, wamenitendea haki na wameamuru niweze kulipwa nilichokiomba mahakama. Na mahakamani wameomba, niliomba wanisafishe jina kwa shilingi milioni 200, lakini mahakama wamegrant na nashukuru sana. Lakini mahakama imeweza vile vile kumtaka alipe general damage zaidi ya shilingi milioni 50, lakini na gharama za kesi. Hilo kwa kweli nashukuru sana. Wito wangu kwa viongozi wenye nafasi mbalimbali ndani ya jamii, lakini serikalini, wajue kwamba kuna hawapo na wao juu ya sheria. Sheria zipo, sheria zinazomchunga, zinazomlinda mtu mdogo, mtu mkubwa, zote wanalindwa na sheria. Kwa hiyo tujitahidi, tusimamie haki, tusimamie bila kumkashifu mtu aina yoyote, kwa sababu sheria iko pale kwa ajili ya kumsaidia mtu yeyote yule ambaye ataona kama hakutendewa haki.
Katika hili labda kwa mfano mahakama imeshatoa maamuzi, wewe binafsi yako ukasema kwamba amekuja akakuomba radhi, upo tayari kumaliza?
Sidhani kama atakuwa tayari kuomba radhi kwa sababu alishapewa nafasi hiyo zaidi ya mara tatu. Malaigwanani, mimi ni Laigwanani, mimi ni chief vile vile, na Malaigwanani baada ya kulisikia hilo walimtaka na kumuita zaidi ya mara tatu. Baraza la Malaigwanani chini ya Mheshimiwa Lekisongo limemuita zaidi ya mara mbili kuja kwa ajili ya kusuluhisha na kujua tatizo ni nini, kwa sababu eneo ninamiliki na nina title deed, akakataa. Kwa hiyo sidhani kama atakuwa na ujeuri huo wa kukubali kuja kuomba msamaha leo, na basi tutaona hali itakavyokuwa hivyo.
Nje na hii kesi leo, mna ugomvi wowote wa kisiasa?
Tutakutania wapi na mwenyekiti wa halmashauri? Mimi nimepata kuwa kiongozi ndani ya mkoa huu, mwenyekiti, nimepata kuwa mkuu wa mkoa, jambo ambalo naishukuru sana serikali yangu kwa kuniamini nikahudumu katika nafasi hiyo kwa muda ambao Mungu amenisaidia. Nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu wa Arusha. Mimi ni mwanasiasa na nimeshika nafasi hizo zote ulizozitaja, lakini kushika nafasi hizo haina maana ya kwamba na kuacha, haina maana ya kwamba unamruhusu mtu kuchafua jina lako, status ambayo kwa kweli umeijenga kwa uadilifu wa hali ya juu. Kwa hiyo sielewi mimi siasa aina yoyote, hakuna siasa sasa hivi, na hata siasa ingekuwepo bado huna mandate ya Kashifu mtu, kumtukana mtu, ningefanya siasa tu za busara na hekima, lakini hakuna basi siasa iliyoko kwa sasa hivi.
Na hili mwisho kabisa, tangu umekuwa mkuu wa mkoa, nafasi yako umehudumu kwa mwenyekiti wa chama mkoa wa Arusha, umenyamaza sana. Labda malengo yako kwa siku za mbeleni ndio umestaafu siasa ama nini, nje na hili la kesi?
Ni kweli kama nilivyosema hapo awali, ninaishukuru sana chama changu, kiliniamini, nimepata na kushika nafasi mbalimbali ndani ya chama kama alivyokiri yeye mwenyewe Joseph Kopriano. Nimefanya kwa uadilifu wa hali ya juu zote mpaka serikali ikaniamini ikanipa nafasi ya mkuu wa mkoa. Nimefanya na mimi kwa nafasi yangu. Sasa mabadiliko yametokea, basi unakuja kuja nyumbani, sababu na utafanya kazi ile ile ya serikali lakini na chama bila kuwa nafasi ile yoyote. Kwa hiyo mimi bado ni mwanasiasa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nashauri tutaendelea, maanake wote hatuwezi kushika nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikali. Wako watakao tutangulia sisi kama wanachama, wengine tuko hapo nyuma kuwasaidia wale waliokuwepo. Bado natulia, bado nawaheshimu viongozi waliopo na kuwapa ushirikiano wote ule watakaohitaji kutoka kwangu.
Isaac bado rafiki yako ama kupitia hili basi sasa hamuongei tena?
Hapana, kijirudi tutaendelea kuwa viongozi. Yeye anitambui kama kiongozi kama alivyokiri, lakini mimi namtambua ni mwenyekiti wa halmashauri, na kama ni kiongozi huna namna ya kumkwepa. Unawezekana ukamtambua kama kiongozi na asiwe rafiki yako. Sasa mimi namtambua ni kiongozi wangu wa halmashauri ya wilaya Monduli.
Kiumri kati ya wewe na Isaac mkubwa ni nani?
Mimi nafikiri hizo ni mtoto kwangu sana.
Kwa maana kwamba ushauri wako sasa kwake ni nini? Nje.
Ushauri ni kwamba atambue kwamba kwa kweli mamlaka yasitumiwe kufanya vitu ambavyo sivyo. Ndivyo kilichotokea. Aliona kwamba yuko juu ya sheria, jambo ambalo sivyo. Wazee wamemtaka zaidi ya mara tatu kukutana na mimi, aniombe radhi tumalize, amekataa. Na mkitaka ulizeni Malegwanani, na wapo, mpigieni mwenyekiti wa Maria Mzee Leksongo, mpigieni katibu, zaidi ya mara tatu akakataa. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie jamani, hakuna kiongozi yeyote ndani ya nchi yetu ambaye yuko juu ya sheria.
Kwa hiyo ni kama umemfunza tu adabu ingalau kumnyosha kidogo.
Kama atamnyooseka basi ili ninampa funzo kwamba twendeni taratibu, twendeni tuwaheshimu wakubwa na wadogo ambao tunawaongoza. Yeye anatuongoza kama mwenyekiti wa halmashauri, lakini haina maana kwamba basi atambe na kufanya na kusema anachokisema ambaye yuko tofauti, yuko agesi na sheria za nchi.
Lakini kama mdogo wako bado unampenda.
Mimi sina matatizo naye zaidi ya hili ambalo amekataa yeye mwenyewe kuniomba msamaha kabla ya kwenda mahakamani, na tungemaliza. Alikaidi. Sasa tungefanya nini? Sasa I opt kwamba kwa kweli naenda mahakamani, na mahakamani leo imerudi. Sasa ninachomwambia Kadogo nipe hela zangu, na alikuwepo mahakamani na ameambiwa akanipe na mimi zilizo za kwangu, ya Kaisari apewe Kaisari, mimi anipe za kwangu.
Kwa majina naitwa Jonas Masiaya, ni wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zilizoko chini yake, lakini pia ni wakili wa Isaac Joseph Kopriano ambaye ameshtakiwa kwenye kesi ya madai namba 23 ya mwaka 2022 na Bwana Erasto Ole Sanare. Erasto Ole Sanare alimshtaki mteja wetu kwa madai kwamba alimdhalilisha kwa kauli aliyoitoa akiwa anatekeleza majukumu yake kama mwenyekiti wa halmashauri. Sasa tumesikiliza kesi hii kwa takriban wiki mbili na leo ilikuwa ni siku ya maamuzi na mahakama imetoa maamuzi na mahakama imekubaliana na hoja za mdai kwamba ni kweli amedhalilishwa na anapaswa kulipwa kwa sababu amepata madhara, na mahakama imeamuru alipwe shilingi milioni 200 kama alivyoomba na fedha zingine pamoja na gharama za kesi. Sasa tumekutana timu ya mawakili wa mteja wetu, tukashauriana, tukaona na mteja wetu akakubali kwamba kuna sababu za kukata rufaa, kukatia maamuzi haya rufaa, Kwa sasa ndio maamuzi yaliyopo, tunayaheshimu, lakini kwa sababu mteja wetu hajaridhika nayo, tunakusudia kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu ili Mahakama Kuu ikatoe tafsiri sahihi ya baadhi ya mambo ambayo sisi tunayaona kwamba hayakuwa sahihi. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa mteja wetu, na sisi kama mawakili tunaungana na msimamo wake kwa sababu sisi ndio ambao tulikuwa tunasikiliza kesi, tumeshauriana naye, lakini pia tumemwainishia maeneo ambayo sisi tunahisi kuna mambo hayakwenda sahihi kisheria. Kwa hiyo msimamo ni kwamba mteja wetu anakata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Kwa tutafanya utaratibu wa kuomba nakala za hukumu pamoja na nakala za mwenendo ili mpaka Jumatatu, Jumanne tutakuwa tumekata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Kesi hii ilifunguliwa kwenye Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha na ilikuwa inasikilizwa na Mheshimiwa Aisha Ndosi ambaye ni hakimu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha. Kulikuwa na hoja zilizokuwa zinabishaniwa takribani 4, ikiwa ni pamoja na kauli ile iliyotolewa, je, ni ya udhalilishaji, lakini je, ilikuwa inamlenga nani? Lakini la tatu, hoja ya tatu ilikuwa ni je, kama imemlenga mdai amepata madhara gani, na ni nafuu zipi ambazo mdai angeweza kuzipata. Kwa hiyo katika kusikiliza shauri hili tulikuwa tunaongozwa na hizo hoja na maamuzi ya hakimu yamejikita katika hoja hizo, na kwa hiyo tutapata nakala ya hukumu, tutachambua kulingana na hizo hoja ambazo nimezitaja, tutaona ni hoja zipi ambazo zitatupeleka Mahakama Kuu kwa njia ya rufaa. Kisheria ni ndani ya siku 30, na hata hakimu ametoa nafasi hiyo wakati anasoma hukumu yake, ameeleza kwamba yeyote ambaye hajaridhika ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30. Sasa sisi hatutasubiri siku 30, wiki ijayo tu tutafaili rufaa hii, kwa sababu sisi tunaona kwamba hoja za rufaa wala si za kuzitafuta, labda tu tucheleweshwe na mwenendo pamoja na nakala kama itachelewa kutoka, japo ambalo siamini kama itachelewa kwa sababu alikuwa anasoma ambayo tayari imekwisha chapwa.
Majina, mimi naitwa Isaac Joseph Kopriano, ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli. Ni kweli leo tulikuwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza hukumu ya kesi ambayo nilifunguliwa na Erasto Sanare kwamba nimemchafua. La kwanza niendelee kusema tu sikumchafua. Sikumchafua na hukumu imetoka, na tumekaa tukashauriana na mawakili wangu juu ya hukumu hiyo, na sisi tumekubaliana kukata rufaa Mahakama Kuu kwa ajili ya kusikiliza na kupitia yale ambayo kimsingi yalitolewa na mahakama hiyo ya hakimu mkazi. Naheshimu, lakini kuna mambo ambayo kimsingi lazima tukae chini na kuyatafakari. Je, ni mambo ambayo kimsingi yalikuwa yanalenga yale ambayo mahususi yalikuwa pale. Kwa hiyo mimi niseme tumekaa na tunakata rufaa, na nimezungumza na mawakili wangu tayari, tumeshakubaliana maybe Monday tutawasilisha nani yetu kwa ajili ya kukata rufaa. Kikubwa alikuwa ananilalamikia kwamba nimemdhalilisha, na mimi binafsi niseme sikumdhalilisha, bado naendelea kusimamia msomo wangu, sikumdhalilisha kwa sababu hata kwenye kesi yangu ya msingi kuna maeneo ambayo niliyataja. Mimi nilivyokwenda pale alinishtaki kama Isaac Joseph, lakini pale sikwenda kama Isaac Joseph, nilikwenda kama mwenyekiti wa halmashauri kuangalia eneo hilo, na ni kweli nilikuta baadhi kuna mambo ambayo hayakukaa sawa, na nimewasilisha mahakamani na sikusikia mahakama ikizungumzia hiyo ushahidi wowote ambao tumewasilisha sisi, isipokuwa nilisikia yale ambayo yaliwasilishwa na upande mmoja. Yale yote ambayo kimsingi sisi tuliwasilisha kama ushahidi, hakuna hata kimoja ambayo kimezungumzwa kwenye hukumu hiyo ambayo tulioipokea leo. Kwa hiyo nafikiri Mahakama Kuu tutakapata rufaa tutapata nafasi ya tafsiri sahihi juu ya hicho anachokilalamikia kwamba sisi tumemdhalilisha kwenye nilipokuwa natimiza wajibu wangu. Nikushukuru mwandishi. Kwanza pale mimi nilikwenda baada ya malalamiko ya wananchi, na kazi ya kiongozi yoyote pale unapopata fursa ya kuchaguliwa kiongozi ni kusimamia maslahi ya wananchi. Ieleweke. Na utasimamia maslahi ya wananchi wengi na wananchi mmoja mmoja. Nilichokwenda mimi pale ni kujiridhisha na eneo ambalo tuliuzia taasisi ya Nanina, ambayo Nanina Tuliwapa eka 5 sisi kama halmashauri ya wilaya Monduli tuliwapa eka 5, lakini malalamiko yakawa mengi kwamba kuna eneo ambalo katika ile eka 5 tuliyompa kuna eneo lililoongezeka. Kwa hiyo tukataka sasa kujua ni kweli hichi kinachozungumziwa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, tulikwenda ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukajadiliana na mkuu wa wilaya, na baadaye mkuu wa wilaya akanipa wataalamu wake, walinipa watu kutoka TAKUKURU, watu kutoka ofisi ya OCD na ofisi yake na ardhi. Tukaenda wote tukaangalia pale na wataalamu, tukakuta kuna eneo lililozidi. Kwa hiyo mimi nilitoa rai yangu kwamba kwa watu wote ambao wana maeneo Monduli, msijichukulie mamlaka ya kujiongezea eneo pasipo kupewa, kwa sababu jambo hilo litatafsiriwa kuwa ni uwizi. Huu si uwizi au ni uwizi. Kwa hiyo jambo hilo ambalo ndio hilo lilichukua, lakini ni jambo ambalo kimsingi nilitoa rai kwa sababu kimsingi ni kiongozi wa wilaya. Kwa hiyo maeneo mengi tunawapa wananchi, tunawapa wawekezaji kwamba mtu yoyote yule anaweza leo akafika mahali akiona jambo hili mtu hajafanyiwa kitu chochote, naye anaweza akajimegea, na akifika wakati mimi ndawaleteni vitu vingi ambavyo kimsingi vitakavyoonyesha kwamba ni kweli huyu mtu amejiongezea eneo bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo nasema ni hilo tu ndio ambalo lilijitokeza na tukajiridhisha, tukakuta amejiongezea, basi tukazungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri hilo ndio lililotokea, na hilo sitaki kuingilia mahakama, naheshimu maamuzi ya mahakama kabisa, kwa sababu mimi ni kiongozi ndani ya serikali hii, naheshimu, lakini tutakwenda kukata rufaa ili kupata tafsiri kamili kwamba jambo hili limekaaje. Wanasiasa tunasema hiyo mwandishi ni chombeza. Ni kweli huyu bwana ni mwanasiasa mwenzangu, na kila mwanasiasa ana ndoto. Kikubwa ninachokiona hapa ni siasa. Kikubwa ninachokiona hapa sio jambo lingine, ni siasa, na naona jambo hili kama limechukua sura ya kisiasa, lakini tutamwomba Mungu, tutaona huko mbele, lakini kwenye haki patasimama haki na Mungu atasimama upande wa haki. Shirika hii taasisi ya Nanina iliomba eneo kwenye halmashauri ya wilaya Monduli kwa ajili ya kutanua shule yao, na ikapita kwenye michakato yote ya halmashauri, akapewa heka 5. Baada ya kupewa heka 5, alipaswa aendelee na utaratibu mwingine wa hati. Naamini ameshapata hati, na naamini hati ile inaonyesha kwamba unafika wapi, unaishia wapi. Hilo naelewa kwamba, na naamini mkurugenzi wa Nanina yeye ni kiongozi, alikuwa kiongozi zamani, anajua utaratibu kwamba ukitaka kufanya jambo lolote lazima ufuate utaratibu. Lakini nionyeshe masikitiko yangu makubwa sana juu ya eneo hili. Unapewa eka 5, unajiongezea eka 1 na kitu mwenyewe. Na pale unapoambia umeongeza, unataka kukunja ngumi. Ni hatari sana. Mimi niseme tu nimekuja kujiridhisha kama mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli kwamba ndugu yangu Sanare amejiongezea eka 1 na point kwenye eneo ambalo hakupewa, na huku angali ana ramani, ana hati. Ni jambo la kusikitika sana kwamba, la kusikitisha sana kwamba mtu kama yeye ameshakuwa mwenyekiti wa mkoa, amekuwa mkuu wa mkoa, amekuwa mwenyekiti wa wilaya, amekuwa diwani wa wilaya hii, unazidisha eneo kwenye eneo la halmashauri. Kwa kweli inaondolea ile heshima kwamba unampa mtu eneo afa anajiongezea. Kwa kweli mimi maelekezo yangu nataka kutoa kwanza. La kwanza, wataalamu, mkurugenzi mtendaji amwandikie Sanare barua ya kumsimamisha kuto kuendelea na jambo lolote hapa mpaka tutakapopata, je, ni kitu gani alitumia, ni kitu gani kilimsukuma mpaka akaenda nje ya mipaka yake, akaenda nje ya hati yake. Akishatujibu, na mimi niomba na kushukuru hapa niko na ofisi ya mkuu wa wilaya, haje atuambie, kwa sababu sisi kama halmashauri tulimpa eka 5, lakini yeye amejiongezea eka na kitu. Kwa Kwa hiyo ninachomtaka mkurugenzi amwandikie barua ya kumsimamisha kuto kuendelea na kazi yoyote mpaka pale jambo hili tutakapopeleka kwenye baraza na baraza iamue vinginevyo, kwa sababu huu sio utaratibu aliotumia. Tunapigiwa kelele na wananchi, watu wanalalamika, jamii inalalamika kwa sababu ya mtu mmoja. Hatukubaliana yeye. Tumejiridhisha amejiongezea, tumekuja na wataalamu, tumekuja na ofisi ya mkuu wa wilaya, tumekuja na viongozi wengine, tumekuja na taasisi zingine, tumejiridhisha. Kwa hiyo kuanzia sasa nachotaka niandikiwe barua na apelekewe, asimamishwe, aje aeleze ni kwa nini amejiongezea eneo bila kufuata utaratibu. Huu ni wizi. Alafu imekuwa ni mambo ya kujirudia rudia sana kwa kiongozi huyu. Kwa hiyo mimi niombe tu wataalamu wahakikishe mnamwandikia barua. Sina ila yoyote, kwa sababu baraza langu ndio lilimpitishia eneo. Kwa hiyo ningekuwa sitaki kumpa nisingepitisha. Kwa hiyo kinachoniuma ni kitendo cha yeye kujiongezea eneo bila kufuata utaratibu. Huu ni wizi.